Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Waheshimiwa watukufu wa Islamu, tukiwa katika miisho ya mwezi mtukufu wa Dhulqa'da ambao ni mwezi wa 11 wa kalenda ya Kiislamu, tukiwa kwenye kutazamia kuingia kwa mwezi wa Dhul Hijja ambao ni mwezi wa 12 wa kalenda ya Kiislamu. Kwanza, jambo la kwanza, fahamuni Waislamu, Mwenyezi Mungu amependelea kwamba mwaka wa Kiislamu umalizike kwa mwezi mtukufu, mwezi mkubwa sana, mwezi wa Hija, ambako ndani yake kunafadhilika kwa ibada kubwa sana, ibada ya Hija. Al-Hajj, ibada ya Hija ambayo ni mmoja miongoni mwa nguzo za Uislamu. Mwezi huu Dhul Hijja ambao tutauanza karibuni, kwa sababu leo ni tarikhi 28, itakuwa kesho ni 29. Basi Jumapili ikiwa mwezi ni mpungufu itakuwa ni tarikhi mosi ya mwezi wa Dhulhajj, tayari tutakuwa tumeanza Dhulhajj. Au hiyo siku ikiwa mwezi huu wa Dhulqa'da ni mkamilifu itakuwa Jumapili ni tarikhi 30 ya Dhulqa'da, alafu Jumatatu inakuwa ni mosi ya Dhulhajj. Kwa hiyo Dhulhajj inabaki mbele yetu siku mbili au tatu. Dhulhajj hii ambayo naizungumzia leo ina siku 10 tukufu sana ambazo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kazisifu sana na Mwenyezi Mungu amezisifu katika Qur'ani. Aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuhusu siku hizi 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhajj ambazo zitaanza kwa siku ya Jumapili, Dimanche au lundi asubuhi. Akasema Mtume kwa hadithi sahihi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari na wengi katika maimamu kutoka kwa masahaba wengi, miongoni mwao Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma na Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Mtume asema, ma min ayamin, hakuna siku miongoni mwa masiku, al-amalu salihun fiha, matendo mazuri yanayofanywa katika hiyo, ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, yanampendeza Mwenyezi Mungu sana kuliko siku hizi 10 za mwanzo wa Dhul Hijja. Kauli ya Mtume Muhammad. Mtume atufunza kwamba hakuna siku miongoni mwa siku ya mwaka mzima ambako matendo mazuri yanayofanywa kwenye siku hiyo yanampendeza Mwenyezi Mungu kama siku hizi 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhul Hijja, mwezi wa 12 ya kalenda ya Kiislamu, mwezi unaomaliza mwaka wa Kiislamu ama mwezi wa Hija. Qalu, masahaba wa Mtume walipomsikiza Mtume kuongea maneno hayo wakamuuliza, walal jihadu fi sabilillahi ya Rasulullah, ewe Mtume, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu haimpendeze Mwenyezi Mungu kama vitendo vinavyofanywa kwenye mwezi huu, kwenye siku hizi 10? Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, walal jihadu fi sabilillah. Mtume akawajibu akawaambia, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu miezi mingine haimpendezi Mwenyezi Mungu sawa na vitendo vinavyofanywa katika siku hizi 10. Ahbabi, vipenzi wangu Waislamu, oneni fadhila ambayo Mtume anazipatia siku hizi 10. Jihadi ibada kubwa sana, ikifanywa katika miezi mingine iko chini ya kitendo chochote ambacho kitafanywa katika siku hizi 10. Na hapa nataka kutengeneza kidogo. Naposema jihadi, siseme watu kuchukua mapanga na silaha kwenda kuwaua watu kiholela. Hapana. Ile inayofanyika Beni kule ADF, sijui Al-Shabaab, sijui Islamic State na mengineyo, hiyo si jihadi fi sabilillah. Ule ni uhuni, ni ugaidi. Watu wanawaua watu bila hatia, na hiyo si Uislamu wala si ya Uislamu.
Bali jihadi ni hiyo aliyoifanya Mtume katika sharti zile zile na mfumo ule ule kwa nia hiyo hiyo aliyoifanya Mtume. Ama hii inayofanyika leo ardhini katika vikundi hivi vya kigaidi ni ugaidi tosha. Uislamu si ugaidi na magaidi si Waislamu. Lakini hiyo jihadi halisi ikiwa itafanywa katika mwezi mwingine, katika siku nyingine tofauti na siku hizi 10, hapate malipo yule mwenye kufanya hiyo jihadi sawa sawa na Muislamu aliyefanya kitendo chema katika siku hizi 10. Lakini Mtume akaweka istithna akasema illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye aweza kufanya kitendo katika mwezi mwingine, katika siku nyingine, na kikawa sawa sawa, awa na malipo mfano wa yule aliyefanya kitendo chema katika siku hizi 10 za Dhulhajj. Mtume akasema rajulun, ni mwanamme, mtu ambaye kharaja bimalihi wa nafsihi, yule aliyetoka kwenda kupigana jihadi kwa mali yake na kwa nafsi yake, walam yarji'u min dhalika bishai, na asirudi nyumbani kwake na lolote katika hayo mawili. Yaani shahidi ambaye kaenda kupigania dini kule zama za Mtume katika mfumo ule wa Mtume, kafa na mali yake ikapotea, huyo ndo ana malipo mfano wa yule aliyefanya kitendo chema katika Dhulhajj. Kwa hiyo Waislamu, siku hizi za mwanzo wa Dhulhajj ambazo tunakabiliana nazo kesho au kesho kutwa hapa, itatubidi tukithirishe kufanya matendo mema, kwa sababu matendo mema tutakayoyafanya katika mwezi huo, hasa katika siku hizo 10 za mwanzo, tutakuwa tunamfurahisha Mwenyezi Mungu sana, na matendo yale yana ujira mkubwa sana. Zada al-Imam Abu Daud fi sunanihi min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Al-Imam Abu Daud as-Sijistani katika kitabu chake Sunan Abi Daud anaongeza kwenye hadithi hii kwa upokezi kutoka kwa Abdullah ibn Umar akasema kwamba Mtume akasema fa akthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wa dhikrillah, zidisheni katika siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja kufanya tahlil, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Zidisheni kufanya dhikri hii, zidisheni kufanya tahlili katika siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja, kwa sababu ni kitendo kizuri sana. Wa takbir, na zidisheni kufanya takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mtume kawaambia masahaba faakthiru fihinna, katika siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhajj zidisheni, kithirisheni sana kufanya tahlil, kufanya takbir na kufanya dhikrillahi, mdhukuru Mwenyezi Mungu. Yeye ndio mwenye majina mazuri na sifa nzuri, ya Rahman irhamna, ya Rahim irhamna, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Ghani, ya Mughni, ya Rashid, ya majina yote ya Mwenyezi Mungu msifu katika siku hizi, kwa sababu vitendo vile kwenye siku hizi huwa vinampendeza Mwenyezi Mungu sana. Wa inna siyama yawmin minha yu'dalu bisiyami sana, na hakika swaumu ya siku moja katika haya masiku 10, swaumu ya siku moja katika hizi siku 10 inaweza ikavunjwa ama ikazidiwa na swaumu ya mwaka mzima. Ukaswaumu siku moja katika hizi siku 10 zote za Dhulhajj, basi swaumu yako hiyo italipwa ama itavunjwa kwa swaumu ya mwaka mzima. Yule aliyeswaumu mwaka mzima ndiyo anakuwa anaswaumu mfano yako wewe uliyeswaumu siku hii moja katika Dhulhajj. Kwa hiyo atakayesaumu siku zote 10 yua na sawa aliyesaumu miaka 10, ambaye ataweza kumkuta kwa ujira ama kwa thawabu ama kumvuka yeye ni yule aliyesaumu miaka 10 mfululizo. Wala amalu fihinna yudhaafu bi 700 dhifa, Na matendo yote utakayoyafanya katika siku hizi 10 za mwanzo wa Dhul Hijja, huwa Mwenyezi Mungu anazidisha malipo yake kwa mara 700. Yule atakayetoa sadaka katika siku hizi 10 za Dhul Hijja, basi atahesabika yuwatoa sadaka mara 700. Ikiwa umemlisha yatima, basi utahesabika umemlisha yatima yule mara 700. Ikiwa utafanya jambo la kheri, utahesabika jambo lile la kheri mara 700. Ikiwa umemuona mgonjwa, umemfanyia kheri mtu, kila utakachokifanya cha kheri katika mwezi huu, katika siku hizi 10 hasa za mwanzo, fahamu kwamba kitazidishiwa kwenye mizani yako malipo yake mara 700. Kwa hiyo Waislamu, tujitahidi katika siku hizi 10 zitakazoanza au Jumapili au Jumatatu ya wiki hii, ili tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu sana kwa kufanya dhikri, kwa kufanya tahlil, kwa kufanya takbir na kufanya matendo mema. Hizi ndiyo siku za kufanya wema. Nendeni kuwatembelea mayatima, wajane, hasa mji wetu hapa Goma tumepata ajali kubwa sana ya mlipuko wa volkeno uliowaacha maelfu ya watu kuwa ni maskini wasio hata na manyumba. Basi nyakati hii ni muda mzuri sana kuwatembelea na kuwapelekea sadaka, ili sadaka zetu zile kwenye mzani wetu zivimbishwe mara 700. Maneno mazuri ni madogo ambayo mwanadamu anaweza akayaweka nafsini mwake na akayafanyia kazi. Kwa hiyo nakutakeni Waislamu, yafanyieni kazi maneno haya ambayo nakutoleeni kwa leo, ili siku ya Kiyama tubahatike kwenye mizani yetu tuna matendo mengi mazuri ambayo yamemfurahisha Mwenyezi Mungu kuliko matendo ya maisha yote. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.